Yes, ndio. Siku hizi hakuna kushare tena umeme wala hakuna kutegeana tena katika swala la umeme. Nadhani kila mmoja anajua ugumu na migogoro mingi sana katika nyumba za kupanga inasababishwa na maswala ya umeme. Hizi ni sabumita za kisasa ambazo zinakulimiti kwa kile kiwango, kwa zile unit ambazo umeshaweka. Kama ulinunua umeme 5,000 kishaisha, basi itazima hapo hapo ili uendelee kuweka umeme mwingine, ili usiendelee kutumia umeme wa wengine. Kuna zile sabumita za zamani za kusoma matumizi ambapo mnaandika kwenye madaftari, aje asome, aliishia sehemu fulani. Sasa unaweza ukajikuta uliweka umeme wa 5,000 labda mko watano, mkaweka umeme labda wa 5,000 5,000. Wewe katika matumizi yako na vitu vyako ukaenda mpaka umeme wa 15,000. Kwa inamaanisha kwamba hapo umekula umeme wa watu watano. Kwa sasa huko tulishaondoka. Sasa hivi teknolojia imepanda sana, zimekuja hizi sabumita sasa, kwamba kila utakachoweka kikishaisha tu, basi hapo hapo zitakata upande wako na wale walizokuwa nazo wataendelea kutumia. Kwa kama unavyoziona hapa, kwa mfano let's say kwamba hapa una wapangaji wako wanne, let's say wapangaji wako sita hapa, na kila mpangaji amefungiwa hii sabumita. Hapo utakuwa umewasaidia na pia utakuwa umejisaidia kuepukana na ile misuguano ambayo ingeweza kutokea, ambapo ungeweza kupigiwa simu za usumbufu katika nyumba yako. Lakini hapa kwanza, moja, utakuwa umepandisha thamani ya nyumba yako. Wapangaji hapa hawatakauka, na wapangaji hapo kuondoka itakuwa ni ngumu, kwa sababu kila mmoja yuko huru katika nini, matumizi ya umeme. Kwa hapo sasa, hao watu sita kila mmoja akifungiwa hapo, yeyote atakayeishiwa kati ya watu sita, umeme utakata kwake, na luku itakuja kukata tu pale endapo wote umeme wenu umeisha. Inamaanisha kwamba kila mmoja amebaki zero, kwa itakata kwa wote. Lakini katika watu hao sita, mmoja wapo watu watatu wakaishiwa, mmoja wapo akiwa na unit bado umeme utaendelea kwa yule ambaye ana unit. Huo ndo uzuri wa hizi submeter. Kwa wale ambao wana mpango wa kujenga apartment frame za maduka, basi suluhisho na uzuri wa frame zako utaanzia hapo utakapokuwa umefunga hizi submeter, na hapo unakuwa na uwezo wa kuweza kuweka kodi unayoitaka, kwa sababu hapo ni sawasawa umemfanya mteja awe huru katika matumizi yake. Nadhani kwa mfano hata katika frame za maduka kuna watu wanakuwa na vitu ambavyo vinatumia umeme mwingi sana na wengine ambao wanatumia umeme mdogo sana. Sasa hapo ili kuwaondolea hiyo adha, basi cha msingi ni kuwafungia hizi submeter. Pia hakuna gharama yoyote ya kwamba uanze kusema labda nitaanza kufanya wiring upya. Hapana. Wiring ni ile ile ambayo uliokuwa nayo. Kinachofanyika pale zaidi zaidi inaweza kuwa ni mita 2 au mita 3. Yaani waya wa kutoa moto kuja kwenye submeter na waya wa kurudisha moto kwenye matumizi ya yule mhusika. Kwa hakuna gharama zozote ambazo zitatumika zaidi ya mita 2 au mita 3 ya waya, ambayo kwa waya mita moja ni 2500 tu. Kwa mwenye nyumba asione kwamba labda sasa nitaanza kufanya wiring upya itaingia gharama. Hapana, hizi hazihitaji wala kubadilisha wiring ya nyumba yako. Nyumba yako itabaki kuwa vile vile. Kwa tunawakaribisheni mjipatie hizi submeter. Ofisi zipo Kariakoo, mtaa wa Kongo, karibu na kituo cha mwendokasi pale gerezani. Ukifika pale unaweza ukatupigia tukaja tukakufikisha ofisini, au kama uko mahali popote na unahitaji, basi wapo vijana ambao Watakuja watakuletea mzigo moja kwa moja, na tunahakikisha kwamba mita zimefungwa na tunakabidhi mita zikiwa zimefungwa vizuri zaidi. Kwa tunawakaribisheni kwa wale ambao mna project za kujenga apartment, washawishini wateja waweze kufika kujipatia sababu. Kwa mfano kama unavyoona hizi hapa, hizi tunasema zilishapitwa na wakati. Kitu ambacho nilikuwa nazungumzia kwamba ni zile ambazo zinasoma matumizi tu, lakini hapa ugomvi uko pale pale. Kwa sababu hata kama hapa ukiona, kwa mfano ukiona hapa wako wangapi? Wako watu watano. Hapa ugomvi uko pale pale. Kwa mfano hapa mimi nikiamua kwamba umeme najua umeisha, naondoka zangu, narudi jioni nakuta wale wenye vitu vyao ambavyo vinahitaji umeme watakuta wamenunua. Kwa utakuta ni wewe ni mtu wa kutega tega, lakini mwisho wa siku unaweza ukatega tega, lakini wakati huo hiyo sub mita yako inaendelea kusoma matumizi kula umeme wa wale wengine. Kwa utajikuta mwisho wa siku ukija kusoma pale, ukija kufanya calculation umetumia umeme mwingi zaidi. Na hapo ndipo watu wanapoanza kuwa na madeni ya upande wa umeme. Baada ya kulipa umeme 5,000 unalipa umeme 20,000. Utalipa labda 10,000. Bado na deni utalipa, kwa deni itazidi kuongezeka, itazidi kuongezeka, bado utakuwa unaumia. Lakini tukirudi hapa, hapa utakuwa uko huru. Hata ukinunua umeme 2,000 hapo utakuwa huru moja kwa moja, ni wa kwako. Hakuna anaye kuzuilia, hakuna anaye kusukuma kwamba ununue umeme, hapo utakuwa uko huru. Kwa hiyo tunawakaribisheni mjipatie hizi sub mita, karibuni sana.